Mtoto mzuri unanitazama kutoka hapa EfathaTV. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii nyingine tena aliyotupa kibali cha kuiona siku hii ya leo. Wewe mtoto unanitazama, usitoke hapo kwenye runinga yako kwa sababu siku ya leo nataka nikuletee kitu kizuri sana. Mimi Macrine Mahimbo nitakuwa mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Siko peke yangu, niko na mgeni hapa amenitembelea. Acha nimpe nafasi ya kujitambulisha. Karibu dada yetu, jitambulishe.
Asante. Kwa jina naitwa Jocelyn Godfrey na nitakuwa pamoja naye kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Karibu sana dada Jocelyn, jisikie huru kabisa.
Asante.
Sasa wewe mtoto unanitazama, huyu ndo mgeni wetu wa siku hii ya leo. Kama nilivyosema awali, leo tunataka tuwaletee kitu kizuri sana. Tunataka tushare na nyinyi kitu hiki kimoja. Ninajua kabisa kwamba kuna watoto wengine hamkupata hiyo nafasi ya kuiona. Leo tunataka tuwapeleke kidogo kule kwa watoto wenzetu, watoto kwenye siku yao ambayo ilifanyika mwezi wa 6 mwaka huu 2025. Twende kwenye mapumziko kidogo, tukirudi tutarudi na kitu kizuri sana ambacho mimi na huyu mgeni wetu wa siku ya leo tutaenda kuwaletea. Kaeni hapo hapo. Haya sasa, karibu tena mtoto unanitazama. Saa hii tunaenda kwenye kipengele hiki cha kwanza. Kipengele hiki tunataka twende tukaone watoto wenzetu walifanya nini kwenye hiyo sherehe ya watoto. Kwanza tuanze na dada yetu hapa, dada Jocelyn. Na imani ulikuwa kwenye sherehe ya watoto ya mwaka huu.
Nilikuwepo.
Sasa basi tunataka utuambie, mimi na huyo mtoto anayetutazama siku ya leo, utuambie kwamba hiyo siku ilikuwaje, kulikuwa kuna vitu gani, watoto walifanya nini. Tunataka tusikie kidogo kutoka kwako.
Kulikuwa kuna makundi mawili walikuwa wamejikita kwenye Biblia, yani kuna darasa lilikuwa liko linasoma mistari ya moyo. Labda mtu anasema labda Marko 7 mstari 34, au anasema labda Mithali 16 mstari wa 4 hivyo.
Okay.
Wapo walikuwa wanasema mistari mingi mingi.
Okay.
Alafu pia kupo kuna wahubiri.
Okay.
Wao ndio walikuwa ni watoa neno la ile siku. Kwa tulikula lile neno, tukashiba.
Mkafurahi kabisa.
Lazima ufurahi kwa sababu gani?
Wow.
Unapata chakula cha kiroho.
Cha kiroho.
Alafu tulipomaliza pale cha kimwili nacho tukapata.
Cha kimwili mkapata. Okay. Kwa jamani, mmesikia sasa, tusimalize uondo hapa. Nataka nikupeleke kule kwa watoto wenzetu, wale ambao waliohubiri pamoja na wale ambao waliokuwa wanasoma mistari ya Biblia. Maana kuna watoto walipewa vipengele, kuna yule wengine alipewa kwenye kitabu cha Zaburi, wengine Samueli, kila mtu na kipengele chake. Twende tukawashuhudia watoto wenzetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo, siku ya watoto wa Efatha.
I thank the Lord so much for this day, the Children's Day of Efatha.
Ni pamoja na baba yangu Josephat Elias Mwingira, mama Eliakunda Mwingira na walimu wa Sunday School
It is together with my great father, Apostle Josephat Elias Mwingira, and Mama Yakunda Mwingira, and the Sunday school teachers,
kwa kunipa kibali hiki cha kusimama mbele ya kanisa na kulinena neno lake.
for giving me this opportunity to stand in front of the church and declare his word.
Leo tunaenda kujifunza neno kuhusu tumeokolewa kwa neema.
Today we are going to learn the word about we have been saved by the grace.
Muulize mwenzako wa kushoto na kulia, je, unajua umeokolewa kwa neema?
Ask your neighbor at the left and the right. Have you been saved by the grace?
Twende tukasome neno la Mungu.
Let us go and read the word of God.
Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 hadi wa 9.
Ephesians chapter 2 verse 8 to 9.
Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 hadi wa 9.
Ephesians chapter 2 verse 8 to 9.
Tufungue Biblia. Twende tukasome.
Let us go and read.
Biblia inasema, kwa maana nimeokolewa kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo yetu, Mtu awaye yote asije akajisifu.
The Bible says, For by the grace we have been saved through faith, and that not of ourselves. It is the gift of God, not of works, lest anyone boast.
Sisi leo tunaongelea neema hii ya wokovu tulioipata bure tu, ambayo hatukustahili kuipata kwa sababu ya dhambi na makosa yetu, lakini Yesu akatustahilisha sawa na Waefeso wa 2 mstari wa 5.
Today we are talking about this grace of salvation that we received for free, in which we did not deserve because of our mistakes and sins. But Jesus made us worthy according to Ephesians chapter 2 verse 5.
Waefeso mlango wa 2 mstari wa 5.
Ephesians chapter 2 verse 5.
Twende tukasome.
Let us go and read.
Biblia inasema,
The Bible says,
hata wakati ule tulipokuwa wafu sababu ya dhambi na makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema.
even when we are still people because of our mistakes, but he made us alive together with Christ. That is, you have been saved by the grace.
Unapookolewa, jua kwamba unaanza maisha mengine mapya. Unatakiwa uachane na yale ya zamani.
When you have been saved, you must know that you are starting a new life. You must leave the old.
Hata nyakati za sasa tunaye mtume wetu mkuu na Nabii Josephat Elias Mwingira na Mama Eliakunda na viongozi wote waliopo chini yake. Tunapaswa kuwasikiliza.
Even in modern times, we have our great father, Apostle Joseph Elias Mwingira and Mother Eliakunda Mwingira, and the leaders who are under him. So we must listen to them.
Sawa na Kumbukumbu la Torati mlango wa 34 mstari wa 9.
According to Deuteronomy chapter 34 verse 9.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 34 mstari wa 9.
Deuteronomy chapter 34 verse 9.
Twende tukasome.
Let us go and read.
Biblia inasema, na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake.
The Bible says,
Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa.
and Joshua the son of Nun was full of the spirit of knowledge, because Moses laid his hand on him. That is why the children of Israel listened to him and did as the way the Lord commanded Moses.
B.
B.
Hakikisha sikio lako halichafuliwi. Usiwe na sikio la utafiti. Amua kubadilisha namna ya kusikia. Amua kuwasikiliza wale tu waliofanikiwa kumwabudu Bwana katika roho na kweli.
Make sure your ear is not defiled. Do not have an ear of research. Start to learn how to listen. Only listen to those people who succeed and worship God in truth and spirit.
Iwe ni biashara, elimu na utumishi pia.
Whether it is education, business, and servanthood also.
Na Efatha, kila kilicho bora kipo. Usizurure mtumishi, utapotea.
And the father, whatever is better, do not wander, servant, you'll be lost.
Twende tukasoma Warumi mlango wa 10 mstari wa 17.
Let us go and read Romans chapter 10, verse 17.
Warumi mlango wa 10 mstari wa 17.
Romans chapter 10, verse 17.
Tufungue Biblia.
Let us open our Bible.
Twende tukasome.
Let us go and read.
Biblia inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
The Bible says, then faith comes from hearing, and hearing comes from the word of Christ.
Jifunze kusikiliza neno la Mungu kwa bidii.
Learn to listen the word of God by practicing.
Cha ajabu na cha kustaajabisha, mvua haikumnyeshea yeye.
But something wonderful, the rain did not rain on him.
Mvua haikumnyeshea yeye.
The rain did not rain on him.
Na hata familia ya Mama Eliakunda ilishangaa.
And the Surprised.
Hiko ndicho nilichokuwa ninataka kumaanisha.
That is what I want to mean.
Ukiwa nchi ya Goshen hutapata na maradhi wala aibu.
When you're in the land of Goshen, you will not be befallen by illness or shame.
Wewe utakuwa salama.
You are going to be safe.
Kwa jina la Yesu wewe utakuwa salama.
In the name of Jesus Christ, you'll be safe.
Wewe uko nchi ya Gosheni.
You are in the land of Goshen.
Mvua ya mawe haitakudhuru wewe,
The stone layer will not harm you.
wala tauni haitakukaribia hema yako.
And you are going to reach there where you are going.
Sema mimi niko salama.
Say to yourself, you are safe.
Sema mimi niko nchi ya Goshen.
Say you are in the land of Goshen.
Sema mimi nipo nchi ya Gosheni.
Say to yourself, I am in the land of Goshen.
Nimelindwa na Baba yangu.
I am with my father.
Nimelindwa na Baba yangu wa mbinguni.
I am with my Father of the heaven.
Yale mapigo yaliyowapata wana wa Misri, Waisraeli walikuwa salama.
The plagues that were befallen the Egyptians, the children of Israel were safe.
Uko salama.
You are safe.
Uko salama.
You are safe.
Amen.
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 Wow, wow, wow. Na imani we mtoto mzuri umeona namna wale watoto wenzio waliokuwa na wanahubiri, maana pale kwenye kuhubiri kulikuwa kuna watoto wawili. Kuna mmoja amehubiri kwa Kiswahili na mwingine alikuwa anatafsiri kwa Kiingereza. Na pia tukaona na ile kundi lingine watoto walikuwa wanatoa mistari ya Biblia. Wewe mtoto unanitazama jamani, uwe una practice hata kama huwezi. Mimi najua unaweza. Practice, maana anasema practice make perfect.
Perfect.
Yeah. Uwe na unajaribu, unachukua hata kamstari kamoja tu unasoma. Hivyo hivyo kesho una hivyo hivyo. Kwenye kuhubiri nako una practice au unakosea jamani?
Hukosei kwa sababu gani? Nini? Kuna kitabu nilisoma ni wanasema kwamba yani nini, unavyosoma kitu ndio kinavyokuambukiza.
Kinavyoambukiza ya yanakaa.
Yaani yale unayosoma yani ni automatic yanakuambukiza. Kwa hiyo ukiwa unaisoma lile neno, kwa mfano ukisoma kitabu labda cha Mhubiri, anaongea anaongea anaongea, anakwambia yote ni ubatili.
Okay.
Anaenda anaenda anaenda, yote ni ubatili.
Batili.
Kwa hiyo unaweza ukafika sehemu kwamba ukasema vitu vingine maishani it's not that evil, au ukawa unasoma kitabu cha Mithali, unakuwa unapewa miongozo. Kuna muda unaweza ukakaa tu, yani kuna kitu unakifanya zamani kwa unaweza kukifanya na hakikuwa sawa, lakini kwa sababu umeshaisoma ile, kuna
Yeah. Yes. Kwa sababu tayari ushasoma neno ya. Kuna kitu kinakukaa, yani hata kama kuna jambo unataka ulifanye unaona kina kuzuia.
na automatically inakuwa tu ni part of maisha yako.
Okay.
Ni kuna watu ukiwaamsha asubuhi hivi ukaambia mistari mitano ya Biblia, anaitema. Alafu na ndugu zangu na mimi.
Kwamba uwezi au?
Ndugu zangu na mimi sio mimi.
Ah, okay, ndugu zako na wewe kwamba kuna wengine wanashindwa.
Ndugu zangu na mimi.
Yaani kwa unajua kila mtu si amepewa uelewa wake. Kuna mwingine uelewa wake ni mzito, yani mpaka asome sana, apitie sana ndo inamkaa.
Apitie sana. Lakini kwa mfano mtu labda kama uko hapo unaona kusoma Biblia ni shida, fanya tu kama nilivyokuwa nafanya zamani, like si soma Biblia, soma Biblia.
Yeah.
Unachukua Biblia, Bwana Yesu popote pale. Pum.
Inakuja tu. Yaani pale inapoibukia ndo hapo hapo kitabu hicho hicho.
Mstari unaoona wa kwanza ndo ule. Kwa unaofanya hivi, kuna tulifundishwa na mwalimu anasema kwa Kiingereza the strength of consistency, yani nguvu ya urudiaji urudiaji.
Okay.
Ukijiangalia ulipotoka unapoelekea, unaona kwamba umepiga hatua kubwa.
Hatua mbele.
Kwa mtoto naye
Anapofanya hivyo kusoma ya
anasema ni moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije kutenda wewe dhambi.
dhambi.
Automatically hata usiposoma, yani ukakaa hata miezi miwili hujasoma Biblia ambayo mstari hauileti yote na dhambi.
Biblia.
Kuna
Kuna vitu
Kuna ubadilisho, yani unakuwaga upo.
Ya, mimi nimekuelewa. Okay jamani, umemsikia mgeni wetu hapa alivyosema, kwani wewe mtoto usiache, wewe soma tu. Mungu anajua nia yako. Ukiwa na nia kusoma Biblia, kiukweli utaweza. Alafu sio lazima mpaka usome umalize kitabu chote au ukurasa. Sawa, unaweza ukasoma ukamaliza ukurasa, ila kama wewe unajiona yani bado bado ni mgeni ndio unaanza kupractice, unasoma zako kidogo kama vistari vyako hata viwili vitatu. Haya, kesho hivyo hivyo sasa kabla hujasoma nyingine unajikumbushia ile ambayo uliosoma jana yake. Utashangaa unajua vitabu hivi vingi tu kabisa viko kichwani.
Au muda mwingine anaweza akawa anajitafutia challenge, labda kujua kwa Biblia kuna baadhi ya vitabu vifupi. Kwa mfano kitabu labda cha Yuda, kama sio Yuda, nahisi kinaitwa Yuda na nilia kina mlango mmoja tu, kama sio Yuda kiko huku mwisho mwishoni, mlango mmoja unasema namaliza kitabu fulani fulani fulani.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku unaweza ukajikuta umemaliza Biblia bila kujua.
Yeah, ni kweli.
Kwa mfano saa hizi mimi nimemaliza kitabu gani? Nimemaliza Ufunuo, nimemaliza Mithali, Wimbo Ulio Bora, Zaburi hapana. Na nilia Mhubiri nimeimaliza. Saa hizi niko Ezekieli.
Wow. Kwa sasa wewe unamshaurije mtoto mwenzio? Hebu mshauri kwa dakika moja tu yule ambaye hajapata hiyo chance ya kujifunza kusoma Biblia.
Biblia ni ubadilisho. Kwa hiyo kuna kara fulani, yani kuna this feeling ambayo mtu huwa anaipata au unaweza ukaipata ukiwa unasoma Biblia kuliko ukiwa unasoma vitu vingine. Sawa, soma mambo ya darasani, lakini jitahidi hata utenge dakika zako 10, unasema dakika hizi nasoma Biblia.
Mimi nasoma Biblia.
Kwa sababu gani? Nini? Kuna mstari unasema neno la Mungu ni dawa ya macho. Unawezekana ukawa huvioni au ukiviona huvielewi, lakini unavyozidi kulisoma lile neno ile,
Huvielewi. Unashangaa kuna vitu unaviona na kama kuna mambo ulikuwa huyaelewi unaanza kuyaelewa.
kuna utakaso. Kwa hata ukipewa labda challenge na mwalimu wako au mtu ambaye shika mstari Biblia, useme Biblia inaboa. Biblia haiboi.
Haiboi, okay.
Wewe ndio unaoifanya iboe, lakini Biblia kama Biblia haiboi.
Haiboi. Wow. Kiukweli hata na mimi pia umenipa fundisho. Nisiseme tu watoto, umenipa fundisho. Kwa hiyo mtoto jamani, yani jifunze kutenga muda hata kama dakika 10 usome nini? Biblia. Mimi na imani kwa hapo umeweza kuelewa, umeona jinsi gani watoto wenzetu walichokuwa wanafanya. Sasa tunaenda hatua nyingine. Baki hapo hapo, usitoke. Okay, sasa mtoto mzuri, sema ehe. Muda huu tunataka tukaone kitu kizuri sana. Tunataka tuwaone wale mashujaa wa siku ya leo. Wewe unajua kina nani?
Walikuwa ni wengi.
Walikuwaje?
Na nini niseme, yani sherehe ya mwaka huu naona ni madarasa mengi yalikuwa yamejikita kuimba.
Wow.
Like ilikuwa unashuka darasa la kwanza la pili, na tulikuwa tunakuja kwenye mazoezi mpaka unachoka.
Unasema watoto.
Akija wakipanda wakishuka kinaandaa sijui. Panda wakishuka nani nani nani.
Kwa hiyo yani wali kumbe kulikuwa kuna jamani. Kwa hiyo nilikosa vitu vizuri siku hiyo.
Wewe acha tu.
Kwa hiyo vitu vilikuwa
Yaani jamani nyimbo zilikuwa ni nyingi.
ni nyingi. Wow.
Bahati mbaya tu nimezisahau kichwani. Ila zilikuwa ni nyingi.
Okay jamani.
Kwa sababu tuna waimbaji, alafu kuna madarasa. Kama sijakosea miaka 7 ya 8 waliimba. Ni wachache ambao walikuwa wanaongea ongea, wengi waliimba.
Yeah, okay. Wengi walikuwa wanaimba. Okay.
Na tunajua Mungu anapenda kukaa mahali penye sifa.
Sifa. Wow.
Walitendea kazi hiyo kitu.
Okay jamani, tusikumalizie uwanda mtoto mzuri. Tunataka tuende tukakupeleke kwa mashujaa wa siku hii ya leo. Wakina nani? Twende tukawaone.
I can see you in the glory of my Lord. I can see you in the glory of my Lord. I can see you in the glory of my Lord. Yes, I see you in the glory of my Lord. I can see you in the glory of my Lord.
Wow, na imani umeona mashujaa siku ya leo. Mashujaa siku ya leo kina nani? Waimbaji. Wow, jamani, mimi mwenyewe nimewaona mashujaa wetu walikuwa vizuri, waliimba vizuri, walicheza. Uliona kabisa watoto wenzani walikuwa nini wanajiachia. Kwa hiyo mimi nataka tu nikwambie jamani, jifunze kucheza. Mimi na imani kuna watoto wengi wanajua kucheza, lakini kuna wale watoto waoga oga. Acheni uoga. Cheza, kama unajua kuimba imba, kama yani vyovyote tu vile, yani fanya tu ili mradi dakika za mwisho unakuwa nani? Shujaa. Okay, sasa pia tunataka tuende kwenye sehemu nyingine, hatua nyingine. Hatua gani hiyo? Kaa hapo hapo. Sasa tunaenda kwenye hatua nyingine. Hii hatua ni hatua ya mwisho kabisa ambayo ni Talk with Jesus. Kwa nini tuna talk with Jesus? Kuna watoto wengine hawajui maana talk with Jesus. Talk with Jesus, unatakiwa upeleke hoja zako mbele za Mungu, eh? Hivi kwa mfano hata wewe unayenitazama wewe mtoto, hata nikikwambia hapo sasa hivi hivi Yesu hata akishuka sasa hivi hapo utamwambia nini? Tunaanza. Wewe mtoto unanitazama, Yesu akishuka hapa tap. Ehe, akakwambia yeye mtoto wangu unahitaji nikufanyie nini? Wewe utamwambia nini? Tuanze na hapo dada. Utamwambia nini Yesu yaani hapa sasa ndo ashumi Yesu ndo yuko hapa mbele. Anakuambia mwanangu Josephine, unataka nikufanyie nini kabla sijaondoka? Wewe ungemwambia kitu gani?
Haleluya.
Yaani kitu chenyewe ni kimoja, sio vingi, kimoja tu.
Sasa subiri nikwambie. Unajua nini tukisoma Biblia, uwepo wa Mungu au uwepo wa kiungu ukiwa unashuka, mwanadamu anaishiwaga nguvu.
Yes. Sasa wewe ni wewe, achana na mambo ya kuishiwa nguvu. Yaani hiyo ni imetokea tu ghafla. Yaani Yesu akakutuliza akakwambia, binti yangu, unataka kitu gani nikufanyie?
Nirehemu mimi kiasi cha wingi wa rehema zako.
Au utasema kwamba mimi Yesu nataka labda niende wapi, mimi Yesu nataka nifanye hiki, utasema hivyo? Au labda nataka Yesu wabariki wazazi wangu wazidi kupata hela nyingi, wanilipie ada mimi nizidi kusoma kwa bidii. Au labda Yesu mimi nataka uwape wazazi wangu mahitaji, kila hitaji wanalolitaka wewe wapatie. Kwenye hichi kipengele tunataka tukaone watoto wenzetu walikuwa wanasema, yani wanamwambia nini Mungu wao. Maana siku hiyo kuna watoto walikuwa wanaomba. Walikuwa wanaomba vizuri, mtoto anaomba vizuri.
Na baadhi yao wanawajua kabisa.
Okay, sasa tunataka tuende tukaone hao watoto wenzetu walikuwa wanaomba nini mbele za Mungu. Maana ndio ilikuwa ndio nafasi yao ya kusemezana na Mungu siku hiyo. Hebu tuende tukaone watoto wenzetu. Alafu tukirudi nina swali moja tu kwa ajili yako. Twende tukawaone.
Twende tukamshukuru Mungu kwa ajili ya kutuleta Efatha na kutupa baba mzuri, Baba Josephat Elias Mwingira na Mama Eliakunda.
Let us go and thank the Lord for putting us in Efatha and giving us a great father, Apostle Josephat Elias Mwingira, and our great mother, Mama Eliakunda Mwingira.
Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
saa hii nakuja mbele zako,
at this time I come in front of you.
nasema asante
I say thank you
kwa kunileta Efatha
for putting me in Efatha,
na kunipa baba mzuri, Baba Josephat Elias Mwingira
for giving me a good father, Apostle Josephat Elias Mwingira,
na Mama Eliakunda.
and Mother Eliakunda.
Mungu tunakushukuru.
Father, I thank you
Bwana ukaendelee kuwalinda,
for you have continually blessing them.
ukaendelee kuwapigania, ukaendelee kuwatetea.
Go and fight for them. Continue to fight for them.
Omba kwa maneno yako.
Pray in your own words.
Baba Yesu Mungu wetu, saa hii nakuja mbele zako nikisema asante.
Father, I thank you for putting me in Efatha. Thank you for putting me in Efatha.
Nimekuja na moyo wa shukrani nikisema asante kwa kuwa Bwana umenileta Efatha.
I've come with a heart of gratitude. I say thank you for giving me a good father, Apostle Josephat Elias Mwingira, and Mother Eliakunda Mwingira, and for putting me in Efatha.
Asante kwa kunileta Efatha na kunipa baba mzuri, Baba Josephat Elias Mwingira, pamoja na mama mzuri, Mama Eliakunda Mwingira.
I've become safe here. Thank you for putting me in Efatha.
Tunakushukuru Mungu wetu, tunakushukuru baba yetu, tunasema asante.
Thank you for putting me in Efatha. I thank you for putting me in Efatha.
Asante kwa ajili ya baba yetu.
Thank you for my great father, Apostle Josephat Elias Mwingira, and Mother Eliakunda Mwingira.
Bwana ukaendelea kumpa maarifa, Bwana ukaendelea kumpa maono, Bwana ukamfunulie vya mbele, Bwana ukamfunulie vya rohoni.
Thank you for giving me a good father, Apostle Josephat Elias Mwingira, and Mother Eliakunda Mwingira.
Mungu wangu ukaendelee kumlinda.
Thank you for giving me a good mother and a good father, for they
Baba yangu ukaendelee
You for you have given them the power and health.
jina la Yesu Kristo. Amen.
Umejionea mwenye mtoto. Umeona watoto wenzako walivyokuwa wanaomba eh? Umeona eh? Watoto wanaomba. Si umeona? Eh? Watoto wanaomba vizuri sana. Unajua kwa nini walikuwa wanaomba? Au ulikuwa unajua walikuwa wanaomba nini? Siku hiyo kila mtu alikuwa anaomba. Kuna wale umeona kabisa watoto walikuwa wanaomba, wametoa ombi, wewe uende kuomba. Sasa mimi swali langu ni moja. Je, hapa ndo Yesu anashuka anakuambia, je, mwanangu unataka nikufanyie nini? Au ungemwambia Yesu kitu gani? Hiyo ndo maana tunaita Talk with Jesus. Mimi kiukweli mtoto ninitazama, ningekuwa ni mimi hapa, Yesu angeshuka hapa, ningemwambia Yesu, naomba uwabariki wazazi wangu, uwape maisha marefu, bariki kazi ya mikono yao, bariki kipato chao, uzao wao na kizazi chao. Mimi ningeongea hivyo, sijajua wewe ungeongea nini. Hapa dada yetu hapa amesema anaomba nini? Ulisema unaomba nini?
Unirehemu kiasi cha wingi wa rehema zako.
Ehe, huyu alikuwa anasema kwamba Yesu angeshuka hapa sasa hivi, angemwambia kwamba amrehemu. Amrehemu kwa nini? Sijui, yeye na Yesu wake watajuana wenyewe. Kwa mimi mtoto nina imani kabisa umeenjoy kuona kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Umeona watoto wenzenu waliokuwa wanafanya yote. Hiyo siku ilikuwa ni sherehe yao. Sherehe yao ambayo ilifanyika mwezi wa 6 mwaka 2025. Nina imani mtoto umejifunza vitu vingi sana. Ila tu nipende kukwambia, jifunze kuomba, jifunze kusoma Biblia, jifunze kuimba, jifunze kucheza, pia jifunze kuhubiri. Wewe jifunze kwa kila kitu, usiache. Ukiona kuna kitu unaweza fanya. Mimi najua unaweza. Hakuna mtu ambaye amezaliwa anajua. Kwa hata watoto wenzenu wanavyofanya vyote, walizaliwa kwa hawajui, lakini kwa sababu wamejifunza, ndio maana umeona vyote hichi kitu kimefanyika kwa umoja wao, kwa nguvu zao na kwa jitihada zao. Ulikuwa na mimi Macrine Mahimbo kwenye kipindi hiki, mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Usiache kutazama Kids Smile.
Ulikuwa na mimi Jocelyn, nakupenda sana.
Na sisi tunasema kwaherini.
Kwaherini.